Takriban Watanzania 610 wamesafirishwa nje ya nchi kupitia biashara haramu ya binadamu, ambapo wengi wao ni wanawake, wasichana na watoto wanaoenda kutumikishwa kwenye biashara za ngono na kazi za ndani. Biashara hiyo inatajwa kuendelea kukua kutokana na uwepo wa sheria zenye mapungufu zisizoshurutisha mtuhumiwa kuhukumiwa kifungo jela, na badala yake anaweza akatozwa faini kwa makosa aliyoyatenda, kama anavyoeleza Joyce Mwakalinga.
Uwepo wa biashara haramu ya kusafirisha binadamu nchini kama ilivyo kwenye mataifa mengine duniani kumeifanya serikali kuja na mpango kazi wa kitaifa wa kuzuia na kukomesha biashara hiyo, ambapo akiwa hapa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Jumanne Sagini anatoa takwimu za tatizo hili.
Zaidi ya watu 618 walibainika kwamba walikuwa wamesafirishwa kwa ajili ya kutumikishwa nje ya utaratibu. Sasa unapokuwa na Watanzania wenzio 618 wako kwenye mazingira ambayo yanaonyesha dalili za utumikishwaji, haiwezi kuwa idadi ndogo. Hata wangekuwa 10 tu, idadi ambayo sio nzuri.
Kukua kwa tatizo hili kunaelezwa kusababishwa na mapungufu ya kisheria, hivyo serikali nayo imeeleza nia ya kufanya marekebisho ya sheria hizo.
Ukiangalia sheria yetu, vifungu ambavyo vinatoa adhabu vinatoa mwanya wa hakimu au jaji anayosikiliza kesi kuweza kutoa adhabu mbadala ambayo ni kulipa fine, ambayo ni fine kidogo ukilinganisha na fedha anazozitengeneza hawa wanaofanya biashara hii, na haitoi ulazima wa kifungo jela.
Kufanya marekebisho ya sheria na kuweza kuanzisha kosa la kujaribu kutenda kosa lolote linalotajwa kwenye sheria ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu ambalo awali halikuwepo, na hivyo kutoa mwanya kwa wahalifu kuachiwa huru. Lakini pili, kuwajengea uwezo watekelezaji wa sheria. Takriban maafisa 1183 tangu mwaka 2018 wamejengewa uwezo wa kielimu na mbinu za kupambana na uhalifu huo.
Watanzania wengi wanatajwa kupelekwa kwenye nchi za Thailand, Malaysia, Iraq, Pakistani na Falme za Kiarabu, na sasa mpango wa miaka 3 wa kukabiliana na biashara hii umezinduliwa.
Mpango kazi huo unaorodhesha mambo manane ya kimkakati ambayo ndiyo yanatoa dira ya utekelezaji wake kama ifuatavyo. Ya kwanza, sera, sheria na mifumo ya usimamizi. Pili, mafunzo, yaani kuwajengea uwezo wasimamizi wa sheria na wadau wake. Tatu, kuzuia na kutoa elimu kwa umma.
Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.